Mapenzi yakifika mwisho, achaneni tena, msahauliane kabisa. Ndoa ikifika mwisho, amani hakuna, achaneni. Biashara ya kusema mnavumiliana eti kwa sababu ya watoto, watoto wameletwa duniani na Mwenyezi Mungu, watakuwa. Mbona kuna kifo? Kwani mkifa mtaendelea kuwalea watoto wenu mngali maiti kaburini? Aliyewaleta watoto duniani atajua na namna ya wao kuishi. Tengenezeni utaratibu mzuri wa kulea watoto wenu. Mapenzi hakuna, salamu hampeani, vitanda mmegawana, vyumba mmegawana, bado mnaendelea kung'ang'aniana eti ni ndoa. Mnamkomoa nani? Mnamuongopea nani? Kila mtu ana mtu wake nje huko. Mwanaume ana mwanamke wake nje, mwanamke ana mwanaume wake nje. Mwanaume anarudi muda anaotaka, hakuna salamu. Mwanamke anarudi muda anaotaka, hakuna salamu. Hakuna tendo la ndoa, hakuna chochote. Mnamuongopea nani? Yaani mmewaongopea watu mpaka mmefika hatua sasa mnajiongopea wenyewe. Acheni kukomoana. Kwa hili nawapa heko hawa Waislamu kwa sababu wamerahisisha sana. Jambo limefika mwisho, basi hakuna mjadala. Hata hao wengine natakiwa nao wawe hivyo hivyo. Biashara ya kuongopeana imepitwa na wakati. Hayo ni mambo sio ya kizamani wala ya kisasa. Yaani ni mambo ambayo hayapo. Ni mambo ambayo hayapo. Kuendekeza mambo, yani kuendekeza zina mngali mnaishi eti ni ndoa. Lengo la ndoa ni ili msizini. Sasa mko kwenye ndoa wazinifu wakubwa. Mnazini huko, mnahangaika kwa eti mna ndoa. Ndoa maana yake nini? Ni yale makaratasi. Ndoa sio makaratasi. Ndoa ni amani. Imefika mwisho, basi hakuna sababu ya kuendelea kung'ang'aniana. Wape wengine nafasi. Mwache huru apate mwenzie, waweze kuishi kwa mapenzi. Ndoa ni mapenzi. Ndoa sio makaratasi. Ndoa sio viapo. Ndoa ni upendo. Sasa upendo hakuna, amani hakuna, ni matusi, ni dharau, ni uzinifu uliokithiri. Wanandoa wanazini balaa. Sasa inafika stage mnazini ndani ya ndoa, kuna haja gani ya kuwa ndani ya ndoa? Acheni unafiki. Mnaishi kwenye ndoa, unakuta mtu akiishi uhuni, watu wanasema he, huyu anaishi uhuni kwa sababu hana ndoa, mzinifu, wakati wanandoa ndo wanaongoza kwa kuzini. Bora muwaache ambao hawana ndoa, kwa sababu msiwanyoshe vidole, kwa sababu ndoa haisaidii. Mmegawana vitanda humo ndani, mna kila mtu ana mtu wake nje. Sasa kuna maana gani ya kuwa na ndoa? Kuna umuhimu gani wa kuwa na ndoa? Alafu mnanyoshea watu vidole. Binadamu, acheni kuongopeana, tuachage unafiki. Kwa tulipofika sasa hivi, watu tunyooke. Habari hakuna, imeisha humu ndani, basi watoto wataishi tu, tutajua namna ya kuishi nao. Hakuna kuishi kinafiki.